Kiredio bwana, ndugu yetu Kiredio sasa hivi amezua gumzo kubwa sana mtandaoni. Inasemekana eti Kiredio na bebi yake V Dollars kila mmoja ameamua kupita na njia yake. Yaani kiufupi jini mkatakamba amepita kati yao. Moja kati ya story ambayo inaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na hii couple. Unajua, kwa upande wangu sifahamu ni kwa nini watu wengi walianza kuishambulia, kuirushia mawe, kuirushia maneno hii couple, wengi wakisema kwamba hawaendani. Vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa na watu wananzengo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi story ambayo inasemekana ipo kati yao ni kwamba Kiredio na V Dollars kama kuna vitu haviendi sawa na wameenda mbali zaidi, wananzengo wanasema kwamba hawa hawako kwa pamoja, kila mmoja kaamua kupita kwenye njia yake, inasemekana eti. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Kiredio, kutokana na taarifa za wambea wazuri wazuri, inasemekana kwamba kila mmoja kaamua unfollow mwenzake kwenye ukurasa wake wa Instagram. So mimi nikaona sio mbaya, kwa nini nisipite kwenye peji ya Kiredio niangalie kama kutakuwa na jina la V Dollars kwenye watu ambao amewafollow. So ukienda kwenye ukurasa wa Instagram ukiscroll mpaka juu kabisa kwenye peji ya Kiredio kwenye watu ambao amewafollow, ukija kuandika jina la mpenzi wake V Dollars, inaonyesha hakuna mtu kama huyo ambaye amemfollow kwenye peji yake. Lakini ukisema urudi sasa kwenye peji ya V Dollars, ukija kuangalia na yeye kwenye sehemu ambayo amewafollow watu, ukija kuangalia hapo ukaandika jina la Kiredio, ndugu yetu Kiredio hayupo kabisa. Kitu kingine ambacho kimekuja kuniacha hoi zaidi ni baada ya V Dollars kuposti hii picha kwenye kurasa ya Instagram. Komenti zilikuwa nyingi sana. Kuna hii ambayo ameposti siku ya leo na kuna nyingine ambayo ameposti kama siku tatu mbili hivi nyuma. Ukija kuangalia kwenye hii ambayo ameposti masaa machache iliyopita, yani siku ya leo, unaweza ukaona kuna comment nyingi sana zinazungumzwa. Kama wewe kaandika hem, turudishie simu yetu kwanza ndiyo jibenue, akamtusi kabisa hapo mbele. Mwingine kaandika mimi kinachoniuma ni iPhone yetu, atupe simu yetu, mrudishie Kiredio simu yake, hiyo simu Kiredio alinunua. Mwingine akaja kuandika tulijua tu jamaa alikuwa anajichorea mstari mbaya sana. Huyu mwingine kaandika rudisha simu yetu, umepotea, mbona ungeposti kila dakika, tusha move on na Shama campaign. I don't know aliandika nini huko mbele. So unaweza kaona wananzengo, I don't know kama ni mashabiki wa Kiredio wakija kucomment hapa kinamna moja ama nyingine kuweza kumchoma kwa maneno V Dollars kutokana na story ambazo zinazungumziwa mitandaoni sasa hivi. Lakini kwa namna nyingine pia kitu ambacho kwa upande wangu mwananzengo mimi najiuliza, inakuwaje watu waachane alafu posti ziendelee kuwepo kwenye page? Kwa sababu ukipita kwenye page ya Kiredio ukisema scroll mpaka chini kwenye posti ambazo zipo kwenye ukurasa wake Instagram, picha nyingi sana za kwake na V Dollars zinaonekana, kwa maana kwamba inawezekana ikawa ni kiki au kuna kitu ambacho kinaandaliwa kati yao, kusiwe kuna ukweli kuhusiana na story ambazo zinasemekana kwamba wameachana. Inawezekana tu wameamua kuwajaza watu, kwa sababu ukisema ushuke kwenye peji ya Kiredio picha za V ni nyingi sana, yani ni nyingi mpaka utachoka wewe mwenyewe kuzihesabu, ni kama kajaa tu kwenye peji yake ya Kiredio. So mimi pia nimekuwa nikijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kweli wameachana? Kama wameachana itakuwa ni habari mbaya, lakini kuna wananzengo naona wanafurahi kweli kweli kuhusiana na history. So mtazamo wako ni upi? Let me know on comment section, uweze kuniandikia hapa. Make sure subscribe button on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.